Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali na nga.
Ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term.
Katika tamaduni na sheria za Kiafrika hatuendangi harusi ya bibi wa kuibiwa ama bibi ambaye hajatolewa mahali. Profesa Kithure Kindiki alitumwa na rais wetu William Samoei Ruto kuenda Tanzania kuhudhuria kuapishwa kwa President Samia Suluhu ambaye hakuingia kwa njia ambayo tunaweza sema ni halali. Yeah. Profesa Kithure Kindiki ametumika akiwa hata yeye ni profesa. So hilo ni jambo moja la kwanza la kujua ya kwamba Profesa Kithure Kindiki anatumika tu. Tumeona akifungua barabara ambazo haziko, tumeona akitumia pesa. So tukifika wakati wa election itakuwa ni yeye peke yake. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe na mambo yatakuwa mazito. Jambo la pili, Profesa Kithure Kindiki kando na kutumika kama kibaraka, 2027 hatakuwa naibu wa rais ambaye atatumika chini ya President William Samoei Ruto. Na yes, of course, tuliona jinsi baba alishift kutoka Mlima Kenya kuelekea kule Nyanza na ile deal ambayo baba alikuwa nayo na yeye. Hizo agenda 10 kando na hizo 10, because I'm very sure haiko katika hiyo agenda ya kwamba watapatiwa ile naibu wa rais. Oburu Odinga ambaye ni youth leader na akijiita na yeye ndio chairman wa ODM amesema haijalishi ni wakati ni mlengo wa opposition ama serikali, wakienda kunegotiate 2027 hawashuki chini ya vice president. So wanahitaji vice president, wapende wasipende. So mimi nikiulizwa, hatima ya Profesa Kithure Kindiki itakuwa pahali pabaya zaidi, kwa sababu pale mlimani sijui kama wataweza kumfuata akiwa atie ni waziri, yani atademotiwa kutoka vice president apatiwe waziri mkuu, sijui nini atapatiwa kile ambacho maybe yeye mwenyewe atapata kuchukua kama ataweza kustiki na President William Samoei Ruto mpaka 2027. Kushuka lazima atashukishwa, lakini swali ni atakubali? Na akikubali, wale watu wa mlima wataweza kukubali watoto wao wawili kuweza kudemotiwa? Mmoja aliondolewa akienda kiendanga ni Rigathi Gachagua, naye huyu atolewe vice president apatiwe vyeo vingine hazieleweki au akifikiria. So mimi naona 2027 mambo yatakuwa magumu zaidi. Na kando na hayo, Oburu Odinga sasa ameanza kupatia William Samoei Ruto stress ingine kubwa sana. Siasa ni siasa za kibinafsi. Yeye anacheza kibusiness pale moja mbili tatu, pale aliachiwa na ndugu yake, naye pia anataka kukula. Ya ndugu ilikuwa ni ya ndugu. I'm very sure pesa za ndugu yake ziko na mama Ida, so yeye hana access ya kuingia kwa banki ya Raila Amolo Odinga. Yes, of course. So yeye lazima aweze kutengeneza mfuko yake wakielekea 2027. Na kwa Kasongo, nikielekea kwa President wetu William Samoei Ruto, mambo yatakuwa ni mazito kwa sababu hapo ni kama amepatiwa tu kamba ajinyonge. Hapo mambo yatakuwa mazito kwa sababu kupeana kiti cha Vice President Nyanza ni rahisi, ambapo yes of course anaweza kuwa akitaka, anaweza patia Gladys Wanga, yes of course. Na je, pale mlima wataona aje? Yeah, watafeel aje? Kwa sababu siasa zimekuwa ni siasa za ubinafsi, ni mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu. So wacha tuangalie jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Mambo sio rahisi sana tukielekea 2027 mambo yatakuwa magumu, siasa zitachezwa kivyao, ni kwa manufaa yao wenyewe. Ukiangalia hiyo title ambayo imekuwa kwa gazeti ambayo Oburu Odinga amezungumzia, utaona kabisa they are open to work even with opposition. Hebu imagine opposition, sio serikali tu, wao wako business, wao wako kazi, watajuana. Anytime unaweza sikia Oburu Odinga ameshikana na Rigathi Gachagua ama Kalonzo Musyoka. So sisi ni nani tuingilie vita vya hawa watu? Watu wengi wanamwaga damu kwa sababu ya viongozi. Tunafaa kuwa sober, tujue ya kwamba ni nani tunachagua, wa kuenda waende wakiendanga, tuingize timu mpya. Mimi kwangu nikiulizwa, president ambaye anakuja 2027 tunafaa kumkaribisha kwa hivi sasa ni Kalonzo Musyoka. Ako so well, ameshapatiwa throwback hata na Rigathi Gachagua. Ya Rigathi Gachagua bado ako na makesi zake, na apart from Rigathi Gachagua sioni mwingine ambaye kando na Kalonzo Musyoka Kuwa rais nchini Kenya. Kalonzo Musyoka ako sawa, ni mpole na anaweza fanya mambo mengi kuliko jinsi ambavyo watu wanamuandalate ama wampatie heshima ile anafaa. Kumbuka wakati wa Mwai Kibaki akiingia akiwa na ile wheelchair pale Uhuru Park, watu wengi maybe wangedhani ya kwamba tumeingiza mtu mlemavu, lakini ile kazi ambayo aliwacha, I'm very sure hata kama Uhuru Muigai Kenyatta husema aliwacha kazi kubwa kuliko wale wengine, mimi kwangu Mwai Kibaki alifanya kazi kubwa sana. So wacha tusikie hii video ya Rigathi Gachagua jinsi ambavyo anazungumza kumzungumzia Kalonzo Musyoka. Unaona kabisa njia ni moja, Kalonzo Musyoka lazima tumtayarishe tukielekea 2027. Sikiza hii video.
Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Wana Wiper, munasemaje? Ati Wiper munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuteuliwa kuwa mgombea kiti cha urais kwa tikiti cha Wiper uchaguzi wa 2027. Pongezi ndugu yangu. Pia nipongeze wanachama wa Wiper kwa kumteua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye ako na msimamo, kiongozi ambaye amejitolea kukomboa Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya, Mheshimiwa Kalonzo, tunakutakia mema. Na nyinyi watu ya Wiper msimame na kiongozi wenu. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo. Na Kasongo lazima aende nyumbani. Si ndio? Mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi. Ni mtu ya matawi, si ya matawi. Na ndio yeye akifuata mambo ya matawi amemaliza nchi yetu. Amepora nchi yetu. Ameua Gen Z. Amemwaga damu Kenya. Uchumi umeharibika. Lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mo. Mimi kama Riggy G nataka kusema nikiwa hapa Uhuru Park, kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Na kampeni kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo, ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Kalonzo anaweza hawezi? Mimi niseme kwa Wakenya, farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu unaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii Ingine yote ni punda, si ndio? Na sisi tunajua Kasongo halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force, ati wakuje hapo haribu kura yetu. Mimi nataka nitayarishe viongozi, wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na Wakenya wameamua.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.